Utakumbuka kwamba tarehe 24 mpaka 26 mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara nchini Indonesia, na moja ya malengo ya ziara yake ilikuwa ni pamoja na kuwashawishi wawekezaji kutoka Indonesia waje kuwekeza Tanzania. Na moja ya kundi ambalo lilijitokeza kubwa ni kampuni kubwa sana inaitwa ESSA ambayo ilikubali kuja Tanzania, na baada ya majadiliano ya muda wamekubali kuwekeza Tanzania na wanawekeza katika kujenga kiwanda cha kuzalisha mbolea Mtwara. Kiwanda hiki ni cha aina yake kwa sababu kitahusisha kwa mara ya kwanza katika nchi hii kujenga kiwanda ambacho kitatumia gesi amonia kwenda kuzalisha mbolea aina amonia ambayo tunahitaji sana Tanzania. Mradi huu ni muhimu kwa sababu kubwa tatu au nne. Ya kwanza ni kwamba wanawekeza jumla ya shilingi trilioni 3.2. Tunazungumzia dola za Marekani bilioni 1.2. Ni fedha nyingi, na kwa mara moja ni mradi ambao TIC wameweza kusajili mkubwa kabisa kwa mwaka huu. Lakini pili, kama mnavyofahamu, moja malengo ya kiuchumi ya Tanzania ni kuongeza uzalishaji katika kilimo. Na uzalishaji katika kilimo tunatumia njia nyingi. Moja ni kuboresha matumizi ya mbegu bora, lakini la pili ni matumizi ya mbolea. Kwa hiyo hatua ya kufungua kiwanda hiki inakwenda kutusaidia sana kwenye kuongeza uzalishaji kwenye sekta ya kilimo. Labda la tatu, nchi yetu inapambana kujenga uchumi wa viwanda. Kwa hiyo ujenzi wa kiwanda hiki ni muhimu sana katika kutekeleza ajenda hiyo. Namba nne, nchi yetu inapambana kuongeza mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi na kupunguza kuagiza bidhaa kutoka nje. Kwa sasa Tanzania inaagiza mbolea kutoka nje kwa 90%. Uwepo wa kiwanda hiki unakwenda kumaliza kabisa uagizaji wa mbolea kutoka nje. Kwa hiyo ni eneo kubwa. Ukijumlisha kile kiwanda cha Dodoma, maana yake sasa Tanzania itajitegemea kwa matumizi ya mbolea 100%. Lakini muhimu ni kwamba 40% ya mbolea ambayo itazalishwa hapa itakwenda kuuzwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo inaongeza na kukuza uwezo wa Tanzania kuuza bidhaa nje ya nchi, ambayo ni lengo kubwa sana la kiuchumi. Kwa hivyo kwa vyote vile mradi huu unachagiza vizuri sana ajenda za kiuchumi za Tanzania katika eneo la uzalishaji pamoja na viwanda na kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya Tanzania na kupunguza uagizaji wa bidhaa kutoka nje kuja hapa Tanzania. Nashukuru. Wao mipango yao ilikuwa ni kwamba kuanzia mwaka huu ni miaka 5 ukamilike ifika mwaka 2029, lakini nimezungumza nao leo katika mazungumzo yetu na nimewasihi waweze kukamilisha mradi huu mapema zaidi, na wamekubali kwa kushirikiana na TPDC, kwa sababu mdau muhimu sana katika mradi huu ni TPDC kwa maana ya kupata gesi, kwa sababu malighafi hapa ni gesi, na TPDC wamekubali, wapo tayari kumpatia gesi mapema. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya miaka 3 mpaka 4 mradi huu ukamilike. Kwa hiyo ifika mwaka 2027 28 Mheshimiwa Rais aweze kuzindua rasmi mjini Mtwara.
Jina naitwa Joel Laurent, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea. Leo tuko hapa kwa ajili ya kusign MOU kati yetu sisi TFRA, TPDC, TIC na wenzetu wa ESSA Group. Makubaliano haya ni kwa lengo la kuanzisha kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa mbolea aina ya urea kwa kutumia gesi asilia ambayo wenzetu wa TPDC wamekubali kutenga kiasi cha gesi ambayo inapatikana nchini ili kuweza kutengeneza kuanzisha kiwanda cha mbolea aina ya urea. Ikumbukwe kwamba hapa nchini tuna viwanda mbalimbali, vingi vikiwa viwanda vinavyotumia mbolea ya phosphorus, na kwa kiasi kikubwa, kwa sababu matumizi makubwa ya mbolea ya nitrogenous hajapata kiwanda ambacho kinazalisha nchini. Kwa hiyo mbolea nyingi za nitrogenous tunaziagiza kutoka nje. Kwa hiyo kwa kuanzishwa kwa kiwanda hichi ambacho tunatarajia kinaweza kikaanza rasmi kufanya production mwaka 2029 au kabla ya hapo, tunategemea sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na Uzalishaji wa mbolea za urea ambazo zinaweza kusaidia kukidhi mahitaji ya ndani na kufikia ile azma yetu ya Agenda 1030 ya kuwa na utoshelevu wa mbolea, uzalishaji wa mbolea ambazo zitatosheleza matumizi ya ndani kwa asilimia tunasema kwa asilimia zote. Kwa hiyo tunategemea na tunafurahi sana kwamba sasa hivi hizi ni jitihada ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangiwa na serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweka mazingira mazuri ya uwekezaji na ameweka mkazo mkubwa sana katika sekta ya kilimo. Ukiangalia hata bajeti yetu ya Wizara ya Kilimo imetoka kwenye bilioni 200 kwa mwaka 2020 21 21 22 mpaka sasa hivi tuna bajeti ambayo ni karibu 1.2 trillion. Tutarajie maendeleo makubwa sana kwenye sekta tasnia ya mbolea kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbolea hizi zinazohitajika za nitrogenous kwa ndani. Kwa hiyo tunategemea kwa kiasi kikubwa zitakuwa ni mbolea ambazo ni himilivu. Kwa hiyo zitamsaidia Mtanzania kuweza kupata mbolea kwa bei ambazo ni himilivu na kwa hiyo kuweza kuongeza uzalishaji wenye tija. Mpango wetu wa ruzuku kama tulivyosema hapo awali ni kwamba mpango wa ruzuku upo na kwa sasa serikali imedhamiria kwamba mpango huu utaendelea mpaka mwaka 2025-26. Kwa hiyo wakulima wote tunaendelea kuwaomba waendelee kujisajili ili waweze kunufaika na mpango wa mbolea ya ruzuku ambao kwa kiasi kikubwa umeweza kunufaisha mkulima na kwa kiasi kikubwa umeweza kuongeza tija ya uzalishaji, umeweza kuongeza matumizi ya mbolea. Mwaka jana mwaka 2022-2023 matumizi ya mbolea yalikuwa karibu tani 530,000, lakini msimu uliopita wa 2023-2024 tumeweza kuona matumizi ya mbolea yakiongeza mpaka tani 840,000. Kwa hiyo tunatarajia na mwaka huu matumizi yataongeza kuzidi tani milioni 1. Kwa hiyo ni tupongeze sana serikali ya awamu ya sita kwa kuanzisha mpango huu kabambe wa ruzuku ya mbolea ambao umeleta tija, umeongeza matumizi ya mbolea na umeongeza uzalishaji wa mazao especially hususan ya chakula hapa nchini.
Naitwa Abdallah Said Kitete, ni mwakilishi mkazi wa kampuni ya Esa Group kutoka Indonesia. Uzalishaji wetu unategemea na upatikanaji wa gesi. Tukisha kuhakikishiwa gesi tunapewa lini na katika maeneo yepi, sisi tutaanza kufanya mobilization. Ujenzi peke yake utatumia miaka 2 wa kiwanda hiki. Kwa ni kitu ambacho uzalishaji utaanza miaka 2 baada ya ujenzi kukamilika. Na tunategemea kwa makubaliano tuliofanya leo na TPDC, tunategemea gesi hii tutapewa haraka iwezekanavyo, probably mwakani. Sasa sisi tukipewa gesi tutaanza mobilization ya ujenzi wa kiwanda. Tuliomba 100 MMSD ya gesi kutoka Tanzania ili tuweze kuzalisha tani 1,500,000, lakini upatikanaji wa gesi tumepata assurance ya kupata 70 MMSD ya gesi kwa kila siku kwa kipindi cha miaka 20. Kwa uzalishaji wa kwanza tutaanza kuzalisha tani 1,000,000 kwa mwaka. Uhitaji wa nchi wa mbolea ni tani 850,000. Hivyo tutakuwa na surplus ya kuweza kuuza katika nchi za jirani na masoko ya nje, ambao ndio mwanzoni mkurugenzi aliongea katika uwasilishaji wake kwamba nchi itaanza kuingiza pesa za kigeni kupitia urea inayozalishwa nchini na kwenda nchi za jirani. Na tuna uhakika, tumekuwa assured na TPDC, tutakuwa tunaongezewa upatikanaji wa gesi kutokana na wao tafiti zao zinapoendelea. Tutakuwa na phase 3 na kila phase tutawekeza dola bilioni 1 na milioni 200. Kwa hiyo phase ya kwanza itaanza miaka 2 baada ya ukamilishaji wa kiwanda, na phase ya tatu kila tukiongezewa gesi na sisi tutakuwa tunaongeza phase nyingine za uzalishaji wa urea nchini. Taarifa tulizonazo kutoka TPDC, gesi asilia tunayo reserve ya kutosha.
Mwenyekiti wa bodi wa TPDC ameshare pale taarifa, tuna tani kadhaa, milioni kadhaa za tani chini ya ardhi. Gesi itaendelea kupatikana, na sisi uwekezaji wetu, mkurugenzi wangu amesema ni miaka 40 ya mwanzo, tutaongeza tena phase 3 ya miaka 20, ni 60. Hiyo tunaongelea watoto wetu na wajukuu zetu, nao wataendelea. Mkitupa gesi tutaendelea kuwekeza. Chakula kinahitajika, ajira inahitajika, pesa inahitajika, na kila kitu kitapatikana kupitia mbolea. Huwezi kufanya chochote bila mbolea.